Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nianze na kwanza kuwashukuru sana wananchi wa Kankwale. Ninawashukuru, lakini pia ninawapa pole sana kwa kadhia mliokumbana nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili jambo kwenye ofisi yangu halikuwa geni. Nawaona hapa waliokuwa wakija kila wakati kwa niaba yenu kwa ajili ya kuleta hii changamoto ya maji. Jana saa 12 nimepata barua kwamba leo kuna mkutano hapa kijiji cha Kankwale, na leo nilikuwa na kikao kingine pale manispaa kwa maana ya kikao cha wanawake, lakini nikakiacha kile kikao ili nije nijisikilizie mwenyewe shida ya Kankwale iko wapi. Lakini sisi kama viongozi wa chama leo tumethibitisha shida iko kwenu nyinyi watumishi wa serikali. Wananchi wetu hawana neno lolote la kuzuia kuchangia maji.
Ndio.
Nilichokiona hapa, hakukuwa na mahusiano mazuri kati ya chombo hiki cha watumiaji maji na wananchi wa Kankwale. Ndio tafasiri yake. Tuwe waaminifu. Fedha ile ni ya serikali. Fedha yoyote inayotolewa na mwananchi ni fedha ya nini? Ya serikali. Inatakiwa nidhamu ya ile fedha itumike kama serikali ilivyotarajia. Hali ya hewa tunaiona wote, jua limeanza. Tujitahidi sana kutunza mazingira, na tukitunza mazingira upatikanaji wa maji utakuwa ni rahisi. Tunakabiliwa na tabia ya mabadiliko ya nchi, maji yamekuwa haba. Tuache kuchoma moto, tutunze mazingira, yatutunze.
Utarudi hapa kesho. Yaani ikifika saa 6 mchana, we tafuta namna yoyote ile ufike hapa na unitumie ujumbe, vituo vinatoa maji. Na havitoi maji, havitoi maji. Huyu mhasibu, fundi wake na wewe uliomwakilisha meneja wa RUWASA, mtaandika maelezo kwa nini mmeshindwa kutekeleza maelekezo ya mkuu wa wilaya. Na leo nimekuja mimi, vituo havitoi maji, hamkutenda. Kesho ikifika saa 6 mchana maji hayajatoka, sikilizeni, mtatafuta wilaya ya kwenda kukaa.
Changamoto ya kero ya maji kwa kweli inaasili, imekaa zaidi ya miaka 2. Ni kero kubwa kubwa kupita kiasi, si ndio?
Alafu kuna kitu kinaitwa ndondondo
Angalia saizi, yani ukifuata watu wanakochota maji ni matope matupu, ndio maji ya kutumia binadamu wakakwaa.
yani wasikie
Sawa, ni kero, ni kero kweli.
miundombinu yenyewe
Tuko tayari kulipia, hata sasa hivi akifungua leo hii tunalipia.
kuwa na Mungu.
Kwa kweli, kwa upande wetu, kwa kero ya maji tunapata shida sana, tunaenda mitoni kuteka maji ambayo si salama.
Wanawake wenyewe kwenye sensa
Kwa mama kweli, umbali tunaofuata maji kwanza ni mbali, ya changamoto ya barabara yenyewe, inawezekana ukafika njiani ukajikwaa kwenye majani, uka bahati mbaya ndoo ikawa imepasuka ndoo.
Tumesema ni watu wengi kubalini. Sasa swala la maji machafu, walikuwa wanakunywa maji machafu.
Kwa upande wa mkuu alivyoongea, tumependa na tumefurahi, kina mama ametutoa ndoo kichwani, tumeteseka na tunamshukuru sana ujio wake.
Mwenyekiti, mtendaji wa kijiji moja ya wajibu wako ni kusoma mapato na matumizi kila kota. Sasa huku kwetu mimi siwezi kusema, lakini ukienda Mara, Dar es Salaam huko
Nimepokea agizo la mkuu wa wilaya kwamba tufungue vituo ambavyo vilikuwa vimefungwa kutokana na changamoto ya kukosekana kwa mita, lakini pia na kukosa mawakala wa kusimamia vituo hivyo.
huku kwetu kwa hiyo wakati sawa.
Sisi kama wataalamu tumepokea maelekezo, tunaahidi kwamba leo jioni tutafanya utaratibu wa kufungua vituo, wakati utaratibu wa kupata mita na mawakala unaendelea, wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Ukienda hiyo shule huenda ikapata milioni 78 ikapata vijana kutengeneza shule milioni.